Ni nyote mnaosikiliza na unaoangalia. Mimi ni askofu mstaafu Profesa Owdenburg Moses Mdegela. Nipo hapa kwenye familia ya marehemu mwinjilisti Laizer. Sasa leo tunamsindikiza marehemu mke wake. Mimi nimefahamiana na familia hii kwa sababu ya mambo ya imani. Nimekutana na ndugu yangu Ebeneza Laizer tukiwa kwenye mambo ya dini. Nimefika kwenye nyumba hii nikagundua ni nyumba ya mwinjilisti. Nikakuta kuna mchungaji kiongozi mzuri wa kanisa la Pentekoste, na mimi ni mwanazuoni msomi, nikakuta wasomi. Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa moja tu, kwamba niendelee kusaidiana na mama, maana ni mke wa mtumishi mwenzangu. Lakini mbele ya safari na mimi nilipokutana misukosuko, mama alinisaidia. Kwa hiyo mimi nimekuwa na usalama na ulinzi wakati wa shida. Nikija Arusha nilijificha kwa mama huyu. Hii ndio ilikuwa kificho changu. Kwa hiyo kama mnasoma habari za Msamaria mwema alimwokota mtu amepigwa na wanyang'anyi, na mimi niliwahi kukutana na wanyang'anyi huko kanisani huko. Aliyenisaidia ni huyu mama, ni hii familia, na ndio maana kwangu mimi familia hii ni ya muhimu sana. Hata ungeniuliza katika uzushi, hata kama ni jambo ambalo mtaendelea kujiuliza, ukiniuliza ukutane na maaskofu saba ama ukutane na huyu mama, nitaomba nikutane na huyu mama na familia ya Laizer. Bwana wabariki.